Yes, anaitwa Bonge la Nyau, pia amekuja kusupport hustle za Harmonize, especially kwenye hii tour yake ambayo imeanza hapa, ilianzia Tegeta then sasa hivi tuko Mwembe Yanga. Inakuwaje?
Kama kawa mwana.
Mission yaje?
Cool.
Last time tumekutana ilikuwa unazindua, I mean, ulikuwa unaachia ngoma yako FNL, and kuanzia hapo pia you was like mute. Nikasema mwanangu yuko wapi?
Nipo sema, unajua kujipanga, mambo mengine ukiachana na mziki, maisha unajua na mambo mengi sana. Kwa changamoto nyingi, lakini all in all nipo naendelea kufanya mziki. Yeah.
Kubwa sana. Mbali na kuwa kimya kwenye game, lakini tunaona mtu kama Harmonize anakutafuta like bro, njoo to show up, to link up na kila kitu. Inakuambia nini hii?
Inaniambia kwamba ninachokifanya watu wengi wanawaona, sio wakubwa mpaka wadogo, wala sio wadogo mpaka wakubwa. Kwa hiyo kitu ninachokifanya niendelee kukikazia kwa sababu watu wengi pia wanakiangalia. Na ukiachana na Harmonize, wapo watu wengi ambao wananitafuta kuhusu mambo ya shows na nini na vitu vingi. Kwa hiyo all in all ni kuendelea kufanya mziki mzuri na mambo mengine kuendelea. Yeah.
Shida ni nini? Mbona upo mute sana?
No, hakuna shida. All in all hakuna shida, lakini changamoto za kwenye maisha unajua kwa sababu mimi sina management, kwa hiyo kila kitu nafanya mimi kuanzia video, audio, kila kitu. Kwa hiyo hapo kuna mambo mengine ya maisha, nimekuwa na family na mwanamke na mtoto na nini. Kwa hiyo kujigawa ile ndio inakuwa inafanya kwenye mziki nisipate muda mwingi sana, lakini hakuna tatizo lolote kwa sababu watu bado wanaendelea kunisupport. Kwa hiyo sioni shida bado. Yeah.
Juzi nipiga interview na CHID BEENZ na akatoa diss kwamba mtu mwenye bonge la nyau anajiita bonge la nyau, bonge la nyau jina lenyewe, yani ni kama vile diss ya kwamba jina lako bovu, hajalielewa hivi. Hopefully ulikutana nayo ile. Nini cha kusema?
Kabla ya kukutana na hiyo, unajua CHID BEENZ ni kakaangu. Mimi namfahamu kama Rashidi Mwakwilo na sio CHID BEENZ, kwa sababu namjua miaka mingi tangu mimi nipo mdogo na yeye ananijua. Kwa hiyo Chidi alikuwa ananiambiaga, ananitafuta, ananiambia bwana bro, mdogo wangu change jina, kwa nini usijiite tena? Akanitafutia paka jina. Akaniambia kwa nini usijiite Make Love? Umeelewa? Lakini sasa ukiangalia Bonge la Nyau ni brand ambayo ndio nimeanza nayo kwenye mziki na imenitambulisha. Kwa hiyo leo hii siwezi kusema eti naua Bonge la Nyau naweza kujiita Make Love. No. Au naweza kujiita jina jingine. Nilichokifanya mimi kwa sababu watu walikuwa wapendi Bonge la Nyau, unajua. Kwa hiyo nimekuwa na introduce nickname zangu mpya, kwa mfano Nyaoloso, na nakuja na EP ambayo itakuwa na nyimbo 4 na inaitwa Expensive Rap ambayo ndio itakuwa ni jina langu jipya pia. Yeah.
So umechange sasa hivi una rap.
Yeah, of course mimi ni rapper ambaye wa expensive na Tanzania. Yaani sijaona mtu ambaye anaweza kurap kama mimi.
Mimi najua rap yako inakuwaga ile ya soft, kwenye EP inakuwaje?
Ndio nimeonyesha sasa ule expensive wangu. Yeah.
So sasa hivi tunatakiwa tukikutafuta Instagram tuandike expensive rapper na sio tena Bonge la Nyau. Na kwa nini pia haujaibadilisha?
No, siwezi kuwa Bonge la Nyau. Na ndio maana nikakwambia hata CHID BEENZ nilimkatalia, na ndio maana alipokuja kwenu akanidiss. Lakini mimi sioni kama ni diss kwa sababu alishanipa ushauri before na anaendelea kunitumia message kuhusu hayo mambo. Kwa hiyo all in all siwezi kuwa Bonge la Nyau. Kwa hiyo hizi nyingine zitakuja tu, lakini Bonge la Nyau kama Bonge la Nyau itaendelea kuwepo kwa sababu leo ukienda hadi Meatu huko Simiyu, lori ya watu wanamjua Bonge la Nyau. Sasa why ni iwe Bonge la Nyau?
Tutegemee kukuona kwenye hizi tour mpaka mikoani.
Yeah.
Kubwa sana. Chochote cha kumwambia Harmonize kwenye hiki kikubwa anachokifanya?
Okay, Harmonize ni msanii ambaye ameanza juzi tu. Kama 2005 au sio, lakini ameshafanya makubwa ambayo watu wengi ambao tulianza nyuma tumeshindwa kuyafikia. Kwa hiyo aendelee kukaza kwa sababu hapo watu wengi wanamsupport na sisi pia tunamsupport pia. Aendelee kufanya vizuri.
Nyau Loso aka Expensive Rapper. Mimi nabadilisha nilivyokusave Expensive Rapper. Asante sana kwa time yako my brother.
Salute.